Huyu tutampata tu. Baada ya mvutano, purukushani ya mke wangu na wao, wakaachana naye wakaondoka. Na baada ya hapo hawajawahi kunitafuta tena. Hawajawahi kunitafuta tena. Basi mimi nikaendelea tu na shughuli zangu za kichama na msimamo wangu wa kudai haki, wa kutetea wanyonge, wa kutetea haki za binadamu na maslahi mapana ya taifa hili. Siku moja nikawa natoka kwenye operation ilikuwa ya Chadema ni Msingi, tulikuwa tunaandikisha wanachama. Ilikuwa tarehe 19 mwezi wa pili 2019. Tarehe 19 mwezi wa pili 2019. Nilivyotoka kwenye hizo shughuli za uandikishaji wa Chadema ni Msingi, nikapitia sehemu fulani kupata chakula na chochote kidogo. Wakati narudi sasa, nikawa blocked na gari mbili. Moja ilikuwa imetangulia, nyingine ilikuwa nyuma. Wakati sasa yani nikakuta kuna gari inakuja nyuma kama inataka kunigonga. Sasa nigeuke nione nini kinataka kufanyika. Kuna watu wakatoka, kama watu wawili walitoka kwenye gari ya mbele na wengine wakatoka kwenye gari nyingine ambayo ilikuwa nyuma. Kwa hiyo ndo zikaanza purukushani pale. Na zilivyoanza purukushani pale pale mimi walinitight wakanipiga, kuna kitu kama kizito nilipigwa nacho kichwani. Nikapoteza fahamu. Nilivyopoteza fahamu, baada ya hapo sikujua nini kinachoendelea. Nilikuja tu kushtuka baada ya muda sasa. Sioni, yani nikitaka kuona, nikitaka kujitikisa kidogo siwezi. Yani ina maana nimefungwa huku nimefungwa, nadhani ilikuwa zimefungwa pingu, kwa sababu sikuona nini kilicho kwa kimefungwa. Nikawa pia nimefungwa kitambaa usoni. Wakati baadaye nimekuja kurudi kwenye fahamu, kuja kuona sasa hapo haya mazingira ambayo nipo sio mazingira ambayo ni salama, na kimsingi inaonyesha walivyo ni dhibiti pale, walinitupia, waliniweka kwenye gari. Ndo baada ya kuzinduka wakawa wananihoji kwa nini mimi namkashifu rais. Kipindi kile rais ni Magufuli, kwamba kwa nini namkashifu Magufuli na nitoe password kwenye simu zangu. Wakanitesa sana, walinitesa sana, walinipiga sana, niliteswa sana, niliumizwa sana. Yaani niliumizwa sana. Na bahati nzuri kwa sababu msimamo wangu nilivyoona katika mazingira yale, nikaona sasa ni kifo hichi hapa. Nikaona sina sababu ya kuwapa ushirikiano wa kuwapa zile password zangu. Na nadhani pengine ndo msingi hata wa kuto zile taarifa, pengine simu yangu ingeweza kutumika tofauti. Basi baada ya mateso makali na kupigwa sana, wakawa sasa wao wanaweza wakafanya lile wanaloweza kulifanya. Baada ya siku sasa, mimi nilikuwa hata sijui ni siku gani, kwa sababu sisi mimi toka nilivyopakizwa kwenye hiyo gari sijawahi kushushwa. Nilivyopakizwa hapa Mafinga sijawahi kushushwa. Kwa hiyo vipigo, mateso, nadhani yote yalikuwa yanafanyika kwenye gari. Na maneno yao wao, sasa wewe si unajifanya wewe janja unaongea sana.
Unaandika sana, juaji. Sasa tunaenda kutumbukiza kwenye mto, kiwe chakula cha samaki. Na mimi mawazo yangu kwa sababu ya mkoa wa Iringa hapa nidhani wanaweza wakawa wananipeleka Ngwazi huko kunitumbukiza Ngwazi huko. Lakini baada ya hapo, yani baada ya mateso makali sana, wakaenda kunitupa huko Sumbawanga. Kuna kijiji kimoja kinaitwa Musa. Nadhani walichokuwa wanazungumzia, walikuwa wanazungumzia labda wanasema kwa mbele kule kuna ziwa. Sasa sijui walikuwa na hiyo dhamira. Wakati nimetupwa pale nilikuwa katika hali mbaya sana, hali mbaya sana. Akawa anapita kijana mmoja wa pikipiki akanikuta mimi nimelala barabarani. Nimelala barabarani na